Hii ni taarifa ya huzuni kwa upande wa klabu ya Yanga. Yanga sasa hivi tumeona wapo katika kipindi cha kurejesha ile heshima pamoja na taadhima, furaha pamoja na kufuta machozi mashabiki wao kwa yale ambayo yametokea mawiki yaliyopita huko siku za nyuma. Yanga Africans mara ya mwisho waliweza kupoteza michezo yao miwili kwa yani mfululizo, kitu ambacho kilikuwa ni kama cha kustaajabisha kwa watu wengi wafuatiliaji wa michezo na burudani, kwa sababu hakuna aliyetarajia wala kutegemea kwamba Yanga ingeweza kupoteza michezo ile. Lakini taarifa kubwa ambayo pia imehuzunisha na kuwaumiza mashabiki wengi sana wa Yanga, na kila mmoja ameonyesha kukasirishwa na kuweza kutoa maneno makali kwa wengine. Na hii taarifa ni kuhusiana na ile skendo ya wachezaji kuweza kujiongeza nguvu kwa kutumia sindano maalum special zile ambazo huaga zinatumiwa kama kuwabusti watu hivi. Sasa sakata hili kwa Yanga limekuwa kama likiwachoma hivi, jambo ambalo likiwaharibia status yao, kitu ambacho sicho kizuri hata mara moja. Mimi nasema kutokana na ukawaida jinsi ambavyo ilivyo, timu ya Young Africans ni timu ambazo zimeshajiboresha na ziko vizuri mno, zinafahamika kitaifa lakini pia kimataifa zaidi. Hivyo basi skendo kama hii huwa sio nzuri kwa majina, zinaharibu yale malengo makubwa sana ambayo timu imeweza kujiwekea. Sasa vile ambavyo vitu vinaendelea kujadiliwa ndivyo ambavyo mambo yanazidi kuwaka moto zaidi. Sasa klabu ya Young Africans imeweza kutoa ujumbe huu na kusema kwamba timu ya Yanga haihusiani wala haijihusishi na masuala mazima ya masindano pamoja na madawa ya kubusti wachezaji. Hizo ni skendo tu ambazo kuna watu wanajaribu kuzitengeneza mitandaoni ili kuishusha Yanga.